Usikasirike, usiumie nini, ukajisikia vibaya, ukasema bwana hamna. Sikiliza, najifunze, itakusaidia wewe, sio kwa faida ya mtumishi wala sio ya Mkristo anayetazama hapo, wala sio yangu, ni kwa faida ya kila mmoja. Umeelewa? Kwa hiyo yanapopita haya, sikiliza kwa makini, endelea kutafakari, jifunze. Vyote hivi ni vya faida. Umeelewa eh? Ya, kwa hiyo sasa tuendelee hapo.
Sasa hayo mazingira yalikuwa ni hivyo kwenye upande wa kuitumia skrini ya Gamboshi.
Yeah. Okay.
Lakini jambo jingine ambalo nilijifunza kule Gamboshi, Gamboshi kuna hali ambayo mara nyingi wale watu hawana huruma,
Wakatili fulani.
katili kabisa, kwa sababu kuna waliokosea kule.
Okay.
Nilikuwa naona unajikuta mtu amekosea masharti, maagano aliyopewa. Sasa hawataki kuchukua kafara ya watu wengine, ni yeye mwenyewe. Akienda muhusika kwanza anakatwa mikono eiza eneo hili na hili, viganja au kabisa huko shakatwa, vinapikwa, halafu unalazimishwa huko umekatwa mikono, unawekewa kwenye mfuko au kwenye chombo kingine, halafu inakuja hiyo hali.
Viganja.
Inapokuja hiyo hali, unaambiwa utafune na ule ujile mwenyewe. Kwa hiyo mikono yako.
Kula mikono yako.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatari mno, ni wakatili kupita kiasi.
Ikitokea hivyo, huyo mtu anakula hali.
Anakula, si unakuwa chini ya mamlaka.
Sasa bora ukikataa.
Ukikataa, maana yake kuna mavitu unapakwa, unachanganyika, unakosa na utakula tu. Lakini pia kuna mateso, maumivu kuliko unaona afadhali ningetafuna tu nakula kuliko hata kuendelea kuteseka hivi kabisa kabisa.
Okay. Ukatili gani mwingine ambao uliuona kule? Mwingine mingi mingi mtuelezee kama unaikumbuka.
Ukatili mwingine ni ule yanachemshwa mafuta ambayo sikujua sana ilikuwa ni mafuta ya nini, lakini mtu amegoma kila kitu, yanachemshwa na moto mkali, halafu unatupiwa mpaka unakaukia huko,
Okay.
tupiwa kabisa, unakauka mtu mzima mzima mpaka unakufa. Na sio tu kutupiwa kwa mara moja, maana kunaanza kuzamishwa polepole.
Okay.
Na kwa sababu wanatumia wenzako madawa, hawasikii ule moto, ila wewe ndo unawaka.
Wewe ndo unausikia.
Mpaka unakufa kabisa, unajiona hapana kufa. Hayo ni ukatili huo.
Okay. Tuendelee masomo sasa mengine au hiyo imeisha?
Kwenye upande wa kufundishwa mambo ya Gamboshi, baada ya hapo, maana nilikuwa na walimu watatu.
Yeah.
Ninapokuja kwenye mazingira ya kawaida sasa, baada ya kurudi kwanza huko Gamboshi, nikaja nyumbani.
Ulivyorudi kuna wakati ulienda tena? Ulirudi tena kwa masomo au kwa kazi zingine?
Nilirudi kwa kazi zingine.
Sawa, ngoja tumalizie maswali hapa sasa. Moja kati ya kitu ambacho ulikizungumza, ulisema vitu ambavyo pengine vilikuwa vinafundishwa kule, mojawapo ni kama kukupa nguvu ambao unaweza ukaenda kwa mchawi na asifanye nini, yani ukawa zaidi yake, sio ukajificha, sijui nini, ukawa zaidi yake, bubona, sijui vuvona, si ndio?
Sawa. Ubona. Ubona. Ubona.
Gamboshi na uchawi, lakini unaenda kujificha tena kwa uchawi, uchawi kwa uchawi, inakuwaje?
Ni uchawi kabisa. Kwa uchawi.
Yani uchawi kwa uchawi unapeana vita. Mtu anaweza kauliza hapo, ni kwa nini?
Nikizungumzia hiyo hali, ni lile daraja la kutafuta ushindani.
Okay.
Walijikuta mmoja amebahatika kuwa na kitu chenye nguvu zaidi. Kwa hiyo kutoka kwenye daraja la kichawi akajichomoa, akaingia kwenye daraja la kuzama zaidi.
Okay.
Maana yake ni kama sasa mtu mwingine yuko juu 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 hapo, mwingine anazama zaidi. Maana yake huyu wa Bubona huwa ni mtu ambaye anajificha kwa mchawi tena.
Okay.
Anaweza kafanya tukio mpaka akawaharibia wachawi. Kwa hiyo ni hali hiyo.
Aha. Sawa. Ulikuwa na walimu watatu umesema.
Nilikuwa na walimu watatu. Mwalimu mwingine watatu, baada ya kutulia na kuendelea na shughuli za kiganga, Ikafika sehemu sasa, aliyekuwa ananifundisha akasema, bwana, sadaka.
Yeah. Hapo umetoka kule? Ushatoka kule?
Nimetoka kule, nimerudi sasa.
Umerudi huku. Wakati unaenda nakumbuka walikupiga chale. Ukaenda kama hujitambui ukajikuta upo kule. Kwenye kuondoka ilikuwaje?
Nipo kule. Kwenye kuondoka tulisafiri kutumia ungo.
Ungo. Okay.
Kutoka pale Gamboshi Bariadi, karibu na Ikungulia Mbeshi,
Mm. Mhm.
kitokeza Mwamakona ndio unaenda huko. Sasa baada ya pale, ule mji unafahamika mpaka leo, jina linatumika hilo hilo Gamboshi.
Mm. Okay.
Sasa tulivyotoka kule, tulitoka kwa upepo na tulifika eneo ambalo ndiko tuliendaga kwa mganga.
Mm. Mhm.
Tulirudi kutumia upepo.
Upepo.
Maana yake ni kimbunga fulani, halafu kinatengeneza vitu, mnaingia mnaenda.
Mm.
Tulijikuta tumekuja, na baadaye tulipofika kwa huyo rais sasa, tulikuta yeye amesafiri kwenda Mbeya.
Mm. Mm.
Ilikuwa kwenda kuonana kikao cha kanda ya Mbeya, kanda ya Ziwa na kanda ya Kigoma kiuchawi.
Okay. Mm. Okay. Okay.
Alikuwa ameenda kule.
Mm.
Tukaunganisha sisi kuja nyumbani eneo nilikokuwa naishi na huyo master.
Mhm. Mm.
Sasa baada ya kufika nyumbani ndo anasema kafara.
Mm.
Watu wangapi? 12.
Wanahitajika watu 12.
12.
Okay.
Kulingana na yale niliyojifunza.
Mhm.
Hatua hiyo ilifanya nianze kusononeka na kusikitika moyo wangu.
Kwanza taarifa ulipewaje?
Kwa kuambiwa kabisa
Alikwambia ni nani?
ni huyu master aliyekuwa ananifundisha kwamba tunahitaji kafara.
Okay. Mhm.
Nikasema nani na nani na nani, wakatajwa sasa.
Mm.
Aanze mama mzazi, halafu watoto wangu wawili,
Mhm.
wa kwanza na mtoto wa tatu.
Okay.
Nikasema mbona ni watu wengi sana mpaka kufika 12.
Mm.
Nikasema mimi nataka nijitoe mwenyewe. Nikasema unataka kutania, uliojifunza ni mengi na tunakujua.
Mm. Mm.
Sasa ikaleta shida.
Okay.
Tulichukua muda mrefu.
Mm.
Na hapo sasa nimekuwa maarufu.
Okay.
Baadaye niliamua kutoka kwenda sehemu moja, eneo ambalo linaitwa Maruiro, kijiji cha Maruiro.
Mm. Mm.
Alikuwa anaishi bibi yangu mzaa baba.
Okay.
Nikaenda kumsimulia habari za maisha niliyopitia nayo, kwa sababu ya maumivu ambayo sasa nimeomba nini? Kafara.
Familia.
Mimi sikujua bibi yangu alikuwa na nini na hili wala lile.
Okay.
Akasema ni mimi nitakusaidia.
Okay.
Utanisaidiaje? Nina dawa ya kukusaidia.
Mhm.
Akaingia ndani akachukua kibuyu chekundu ambacho hakina mdomo.
Mm. Chekundu ama kipaka rangi kimekuwa chekundu au inakuwaje?
Chekundu tu cha kawaida, muonekano wa wekundu wa kipei fulani hivi.
Okay.
Hasa hakina mdomo, lakini ukifanya hivi inatoka dawa unayohitaji.
Mm.
Nataka dawa ya zindiko inatoka nyeusi.
Okay.
Nataka dawa ya biashara inatoka nyeupe au nyekundu au ya njano.
Mm.
Sasa ikawa ni alivyofanya hivyo, mbona nikatamani tena niwe mwanafunzi.
Mm.
Ndio nikasema na walimu wangapi?
Ah, watatu.
Watatu.
Okay.
Maanake mwingine akahusika ni bibi kabisa.
Okay.
Hasa baada ya hayo maisha
Bibi kwanza naye alikufundisha?
alinifundisha.
Tueleze maisha kukufundisha hapo. Alikufundisha nini na nini na ilikuwaje?
Ilikuwa ni mchana saa 8.
Mhm.
Ilikuwa ni mchana saa 8.
Mm.
Kanikalisha kwenye kiti kile cha kawaida cha Kisukuma.
Yeah.
Baada ya kunikarisha pale, aliniambia niangalie mashariki. Sasa nilivyoangalia mashariki, akanipaka dawa kichwani. Baadaye akanipaka kwenye, nilizunguka, yani akili kazunguka, nikaona kama vile nazungushwa na mtu.
Mm. Mm.
Alafu ghafla sasa nashangaa najikuta nimeingia kwenye ulimwengu tena mwingine umejaa moshi moshi fulani.
Okay. Mm.
Alafu bibi simuoni, nani simuoni, hata sioni mtu. Ila naona majoka tu, majoka makubwa. Alafu baadaye ghafla nakuja kujiona tena nimekaa.
Mm.
Nikasema wamekubali. Ndio nikasikia hiyo sauti.
Mm.
Kuja kuangalia pembeni ndio bibi anaongea, wamekubali kwamba tutakusaidia.
Okay.
Hakujitambulisha yeye ni nani na nini anafanya.
Mm.
Aliniambia nenda na hiki kibuyu.
Mm.
Nilikuja nacho mpaka nyumbani.
Okay.
Sasa hayo maisha nikawa nakiamini tena nini? Kibuyu, kwamba nimesaidiwa.
Kibuyu, yeah.
Kwa hiyo akiniomba kafara sasa hivi nitakitumia. Kwamba nataka dawa ya kulipa kisasi, natuma.
Okay. Okay.
Sasa ikafika sehemu Kwa sababu ya uzee na mambo mengine, bibi nikaamua kumfuata, tukaanza kuishi na yeye tukiwa na mke wangu sasa huyu wa pili ambaye nimeoa, ambaye ndo mama mchungaji.
Mm. Okay. Okay, sawa.
Tumeanza maisha. Alivyokuja bibi tumekaa hivyo, ikawa ananifundisha polepole, hii dawa ni ya hivi. Mkiwa wawili tu, anasubiri muda, wakitoka watu anakufundisha.
Okay.
Mwisho wa siku akagundua yule master huyu amepata dawa zingine kali kuliko hata hizi tulizo nazo.
Okay. Kipindiko bado una mahusiano naye au umeacha kwenda kwake mawasiliano?
Nina mawasiliano naye, maana nilitaka tu niwe naye.
Okay, sawa.
Isipokuwa ubishi ulikuwa ni pale kwenye kutoa kafara. Sasa kilichofanya nikae vizuri na niishi kwa kiburi fulani ni kiburi cha bibi.
Master alivyogundua?
Alipogundua master alichukia.
Okay.
Akasema wewe una dawa zingine, umeanza kupata darasa kwingine. Hapana, mimi sitaki, 1 2 3 sitaki. Tukaanza ugomvi. Halafu utakiona tutakachokifanya. I see. Iliniuma. Pamoja na kwamba na kitu cha kujihami. Sasa baadaye ndo nikakataa kutoa kafara. Kilichotokea ni kunifanyia madawa na kunimaliza nguvu. Ikazidiwa dawa ya bibi. Wakaamua kunirudisha kwa rais wa Gamboshi, ambaye alikuwa anafahamika ni mganga tu wa kienyeji, lakini ndani yake ni rais wa Gamboshi.
Okay.
Tulivyoenda huko, ambacho kilikuwa ni cha kutisha na ndicho kilisababisha mimi niokoke.
Okay.
Nilipofika kule nikasema natoa watu 12, mtanifundisha nini ambacho kitanifanya niwe maarufu? Akasema dawa zote utazipata ukitoa watu 12, isipokuwa tahadhari katika kafara ambayo utaitoa, isitokee siku moja kumkorofisha mtu anayeomba katika roho na kweli.
Okay.
Yaani mtumishi yeyote anayeomba katika roho na kweli, Mkristo yeyote anayeomba katika roho na kweli, haijalishi yuko kwenye dhehebu gani, ila kama anaomba katika roho na kweli.
Okay.
Nikauliza nitamjuaje? Nadhani unajua skrini ipo. Testi hata kwa mtu mmoja.
Okay.
Kweli nilijaribu kwa mtumishi mmoja. Nikaita jina lake, akaonekana kwenye skrini. Nilivyosonda tu ikatoka radi ikanifuata.
Okay.
Hapo hapo ikaja fahamu ya kusema nini maana ya kutoa kafara na nini maana ya kujifunza haya yote.
Okay.
Sawa, kupana ungo ni umaarufu, kupana mkuki, mfagio, ngozi ya paka, kupana nayo ni umaarufu.
Yeah.
Lakini huu umaarufu unabaki kwa wale wenye ulimwengu ule. Sasa kama kuna mwingine tu akiomba katika roho na kweli anakuwa salama, Gamboshi inamuogopa, shetani anamuogopa, kwa nini nisiwe upande ule? Ile akili kuwaza tu pale pale, kila mtu alianguka.
Okay.
Nilikuwa kwenye chumba maalum, nikawa nimepata ufahamu wa kutoka nje. Sasa nilivyotoka nje wakanidhibiti wale wa nje.
Okay.
Kumbe kuna signal zilizotoka hata wale wa nje ni washirikina. Sasa walianza ni kama wananiogopa lakini wanazungumza na mimi. Baada ya swali hilo lilinipa uhakika kwamba Mungu yupo.
Okay.
Waliniacha nikaja kwa baiskeli, sio kwa ungo wala nini. Na mimi hapo hapo moyo wangu ukawa umegeukia upande wa Mungu. Japo sijui sasa nianzie wapi, nani nikutane naye anisaidie.
Okay.
Baada ya kutoroka wako kwenye hali ngumu, nikaja mpaka nyumbani.
Okay.
Master alipopata fahamu alinifuata nyumbani. Wakasema, bwana, rais amekusamehe, Gamboshi imekusamehe, unatakiwa tuende kufanya zindiko Ushirombo.
Okay.
Kumbe mpango wao ni kutengeneza ajali barabarani.
Okay.
Walipanga kila namna. Sasa bahati mbaya nikaondoka na master. Mimi kilichonifanya hivi kuomba katika roho na kweli ni kufanya nini? Ni ile tu nikawa nasema Yesu Kristo, kwa sababu ya kuwa unasikia kwa watu, Yesu Kristo nisaidie. Sasa tunaenda huko, sawa, nimekubali kweli.
Au ni mtego.
Okay.
Kufika kule.
Na mliendaje? Kwa njia gani?
Kuondoka tokea hapa eneo tuliko tunaishi kuelekea mjini, tulienda kwa upepo.
Okay.
Tukashuka pale stendi. Baada ya pale ikapatikana namna ya kutengeneza ungo, tukashukia Isaka. Baada ya kufika Isaka ilibidi tushuke pale.
Okay.
Tukaingia kwenye basi. Tuliingia kwenye basi bila kujua wenye basi kwamba tumo.
Okay.
Tulikaa pale mbele.
Mlisimamisha au ilikuwaje?
Kulikuwa na watu, tulisimama eneo ambalo lazima itasimama, na bahati nzuri kaja kusimama, tukaingia, tukaenda.
Ah, okay.
Tulisafiri mpaka Ushirombo. Baada ya kufika Ushirombo, mtaa wa Maganzo, tulikaa pale, tukafikia kwa mtumishi mmoja Sabato. Baada ya kufika kule ndipo nikaambiwa, bwana, hapa tumekuja kwa kazi hii tu.
Moja.
Kuna mtumishi wa kwenda kunyonga na kuua, ana mkutano.
Okay.
Na wewe unatakiwa ndo uongoze msafara wa kwenda kumuua.
Okay.
Alikuwa ni Msabato. Nikasema haya mambo kumbe bado yanaendelea tu.
Okay, okay.
Sasa baada ya pale saa 2 usiku tukiwa njia panda, nikakubali tuende. Saa 2 njia panda pale. Tumefika. Pakatokea kama pazia zito likaigawa mashariki na magharibi.
Okay.
Mimi nilikuwa magharibi tukielekea mashariki. Ilivyogawanyika pale nilianguka.
Pazia ni kama ni kitu tu kime hivi au?
Mimi niliona ni kama kitu kimetoka kwenye anga la juu kikafunika eneo lote, maana yake sikuona mbele. Ni kama nguo inashuka pazia nyeusi.
Okay. Okay.
Baada ya kuanguka chini kaziba, sikuweza kwenda mbele.
Mhm.
Mwenzangu kumbe alikuwa haoni, akauliza kwa nini umesimama? Sasa nilikuwa na vitu magamba ya kobe na vitu vingine vya madawa.
Okay.
Ghafla nikaona mlango kwenye hilo pazia.
Okay.
Halafu mbele yake nikaona mtu naona miguu na viatu.
Okay.
Kutulia hivi ndo namuona mwenye kufanana na mwigizaji wa mkanda wa Yesu Kristo.
Okay.
Halafu anakuja, anakuja, anatembea, anakuja, anatembea, anakuja, anatembea.
Mm.
Cha ajabu kabisa, nikaona mikono inafanya hivi. Baadaye naona picha ya damu na msalaba. Biblia ikafunguliwa hapo hapo, Zaburi ya 51. Ewe Bwana unirehemu sawa sawa na wingi wa fadhili zako, futa makosa yangu. Nikasoma, unapita mstari mmoja, unapita wapi? Nikasema leo majini ambayo huwa yanakaa na mimi, uchawi ambao ninao, inakuwaje unaleta Biblia?
Mm. Mhm.
Nikadhani nikasema. Kwa hiyo baada ya kuangusha yale magamba, nikaanza kuiona hiyo picha ya Yesu Kristo. Nikasikia huku nyuma ya kichwa changu sauti inasema, kuanzia leo hautatumika tena gamboshi wala uchawi wala uganga.
Okay.
Hasa nikauliza, we nani?
Okay.
Sio kwa kuongea, ila kwenye fikira nikauliza, we nani?
Mm. Mhm.
Mimi ni Bwana Mungu wako, muumba mbingu na nchi, na huwa ninajitambulisha mimi ambaye nipo.
Okay. Okay.
Nitajuaje kwamba wewe ndiyo Mungu muumba wa mbingu na nchi?
Mhm. Mhm.
Unataka kujua?
Mm.
Ndo nikaona lile jiwe linaviringika kutoka kwenye mlima, kwenye kale kamlango ambako nimekaona, na nuru imeng'aa, kaje kapiga miguu ya yule Yesu aliyekuwa amesimama.
Okay. Mm. Okay.
Si Yesu ambaye aliigiza mkanda, yani ni yule kabisa, naamini sasa huyu ndiye.
Okay.
Ikaja kupigwa miguu, haikutoka hata kugusa tu iteleze.
Okay.
Ile jiwe ni kubwa. Akafunika kitambaa, yakaanza kudondoka matone ya damu, ya damu. Nikasema mbona huyu ni Mungu kabisa huyu. Sasa mwenzangu nikataka nimwangalie, sikupata nguvu ya kugeuza shingo.
Okay.
Baadaye nikatimua mbio.
Mhm.
Sasa ile kutimua mbio nikaenda mpaka kwenye chumba ambacho tulifikia.
Okay.
Nikaenda kuanguka. Nikamwaga zile dawa nikaanguka. Ile kuanguka, anakuja mwenzangu, nini umeona? Sina ufahamu. Nini umeona? Ananitikisa. Sasa ile nini umeona, Aliniambia baada ya kuja kukutana kwamba nilikuwa nakuuliza hivi nini uko kimya tu. Sasa baada ya pale yeye kwa maelezo ya baadaye akasema nilihisi nipumzike kwenye godoro.
Yeah. Okay.
Alikaa. Alipopitiwa tu usingizi, alishika usingizi dakika chache tu, mimi nikaamka.
Okay.
Nikasema nilikuwa wapi, nilikuwa nafanya? Ikarudia picha tena ya ni kama kitambaa.
Mhm.
Ikafunguliwa Biblia Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 18.
Okay.
Vaeni silaha zote za wokovu pata kuzipinga hila za mwovu Ibilisi. Sasa nikaisoma yote. Baada ya kuisoma nikasema, kwa nini Mungu unaamua kunitokea mimi muovu?
Mm.
Na kwa nini Mungu unaamua kunitumia mimi ambaye sijui neno lako?
Okay.
Ninakupa siku 3, na katika siku 3, siku 7 usimwambie mtu yeyote haya yanayokutokea.
Mm.
Na huyu hatajua, maana sio wa kwetu.
Okay.
Sasa hili ikanitisha kweli kwenye maisha. Akasema nisikilize mimi. Baada ya siku 3 uwe umetoka ile eneo, naenda kukupa kazi yako.
Okay.
Nitajuaje?
Mhm.
Nikaona mkono unapita kwa ishiri, yani unanielekea huyu aliyesimama huku, unanielekea kwenye shingo hivi kuonyesha ishara ya kuchinja.
Okay.
Sasa nikasema mimi kujua kwamba unaongea na mimi na kukuelewa, nataka tukio nilione.
Mm. Okay.
Nitanyamazisha sauti yako.
Okay.
Nikawa kama nimepaliwa, sikuweza kuongea.
Mm.
Kawa sauti siku nzima nikashinda kule, sijaondoka. Siku ya pili ndipo yakatokea mazingira.
Mm.
Sasa ninaamini kabisa katika siku 3 nitakufa.
Mhm.
Ndio yakatokea mazingira ya kukutana na mtu anataka nimpe dawa, anipe 30 ila nimuibie dawa. Amegundua kwamba mimi ni mganga na mwenzangu ni mganga.
Mm.
Tena walikutana na mwenzangu siku ile ya asubuhi ya pili.
Okay. Okay.
Akaambiwa tuko wawili, mwenzangu yuko hivi na hivi, basi utakuja muda fulani. Alipokuja hakukutwa. Nilivyochukua ile shilingi 30 ndio ikawa nauli ya kutoroka.
Okay.
Ndio nikarudi kuja kwa mke wangu huyu niliye naye.
Mm.
Baada ya kukaa na kufika huko, yeye nikamwacha kule.
Yule uliyekuwa umeenda naye.
Yule aliyekuwa ananifundisha sasa, kwa maana ya mwalimu wa pili.
Okay, okay. Okay.
Nilivyorudi hivi nikamkuta bibi.
Mm.
Bibi nikamwambia mimi nimeacha masuala ya uganga wala uchawi sitaki.
Okay.
Unasemaje?
Mm.
Sasa kuna vitu ndani. Nikasema bibi, mimi naomba.
Mm.
Sasa nikaamua kufunga siku 7 bila kumwambia kwamba nimetokewa na nini, maana nilizuiwa mpaka ndani ya siku. Ila mimi nilimwambia tu nimeacha nini uganga na uchawi.
Okay, okay, okay.
Baada ya siku zile 7 kufunga na bibi tunaye,
Mm.
nilistukia nguvu ya Mungu imeingia ndani yangu kuwa naombea. Nilianza na watu wa nyumbani.
Okay.
Nikawa tu hivyo hivyo na buni pamoja na mchungaji akawa amegundua wa eneo hili sasa kwamba akawa ananitembelea kule nilikokuwa naishi.
Okay. Mm.
Baada ya kuniombea, bibi akampokea Yesu. Ndo nikagundua bibi alikuwa na mazagazaga mengi yakachomwa kwa macho yangu.
Okay.
Na mimi sasa nikasema bora yachomwe hayo mavitu.
Mm.
Sasa wakati zimeisha siku 7, eneo la kiuno hili huku likawa linawaka moto kilala kitandani.
Mm. Mm. Yaani wewe kiuno mpaka miguuni.
Mimi mwili mzima yaani unasikia moto kabisa unavyowaka.
Okay.
Lakini huku unasikia kama uko kwenye friji, baridi ya kutisha.
Okay.
Nikasema hii ni nini? Nikaendelea kumwomba Mungu. Ndipo likaja wazo la kusema tuende Mwanza.
Okay.
Baada ya kufika Mwanza na mke wangu, kwa ndugu yake na mke wangu, mjomba wake na mke wangu.
Okay.
Tulipofika ndipo nikasikia siku ya kwanza jioni vyombo vinapigwa, kanisa liko juu kwenye mlima pale Mkolani.
Okay.
Nikapanda juu, nilikutana na kijana mmoja alikuwa anaitwa Joshua, ni Mkongo.
Okay.
Huyu Joshua aliniombea nikaanguka. Baadaye nilipopata fahamu akasema kuna mchungaji hapa, ngoja tumfuate.
Okay.
Godfrey Manguzu
Mhm.
Moses. Akaja kuniombea, ndo siku 3 nimepoteza fahamu.
Okay.
Na ukifungua hapa zipu ukashusha hapa chini na tobo la hirizi iliyopasua kifua ikatoka.
Ah, okay. Mm.
Ndipo ikawa mimi kuokolewa kwa namna hiyo.
Okay.
Nikamwona Bwana.
Amenilea kwa siku kadhaa Moses Godfrey Manguzu. Nikatoka pale. Nilivyorudi nyumbani bibi akawa ameokoka na alichukua kama miezi 6 akaitwa na Bwana bibi. Kwa hiyo alikufa katika Bwana na akawa ameokoka. Sasa ninarudi katika hatua ya hapo nyuma kwenye mambo ya giza.
Okay.
Kwamba kuna vitu ambavyo dunia inahangaika na inateseka na watu wengi naamini kabisa wanaumia.
Okay.
Nizungumzie habari ya magonjwa yaliyokuwa yanatengenezwa bandia.
Okay.
Kuna ukimwi bandia. Huu ukimwi huwa unatengenezwa na wachawi gamboshi. Inachukua nyama ya mtu aliye na ukimwi, inatengenezewa madawa ambayo Kisukuma wanaita jitachangwa, itangaja, itarigura. Wanachanganya hivi vitu. Sifundishi uchawi isipokuwa nazungumzia tahadhari ya kutumia hayo madawa.
Yeah. Sawa.
Na hayo madawa huwa yana masharti, ukishachukua unapewa.
Okay.
Huwa wanachukua jicho la mbwa mweusi, paka mweusi, dagaa, samaki, jicho la kushoto.
Okay.
Kuna ndege ambao Kiswahili wanaitwa nimemsahau kidogo.
Hamna shida.
Hawa ndege wakichanganywa wanachukua na nzi 7 wa chooni wale, wana mixi.
Okay.
Sasa watakachokifanya ni huwa wanatumia kugawa ukimwi bandia kwenye misiba.
Okay. Misiba.
Misiba.
Yaani watu wanapohudhuria kwenye misiba.
Kwenye misiba.
Okay.
Na kwenye msiba inatumika nyama ya huyo marehemu aliyekuwa na ukimwi original. Sasa kutengeneza ukimwi bandia ni kuja kupaka hii dawa kwenye nyama za mboga inayotumika kwenye msiba, kwa maana ya mfugo atakayechinjwa kwenye msiba.
Yeah.
Sasa mara nyingi kwenye msiba wanautumia huu udhaifu kwa sababu gani? Ndipo wanagawa magonjwa zaidi ya 7 au 6.
Okay.
Wanapaka nyama na chakula kwa malengo maalum na kunuiza. Maana yake mfugo ulioko kwenye msiba huwa hauombewi.
Okay. Mfugo uliopo kwenye misiba.
Kabisa.
Okay.
Hawawezi wakachinja wakauombea. Kwa hiyo hauna namna ya kuzuia huyu anayetengeneza.
Yeah.
Na mboga za msibani mara nyingi huwa sio za mara nyingi hawakumbuki watu kuomba. Sasa wanapaka, wana mahesabu yao kwamba nani achukue, nani achukue, nani achukue. Hapa tunaondoka na idadi ipi inayohitajika.
Okay.
Wataweka pressure bandia kupitia hiyo hiyo dawa, wataweka kisukari bandia kupitia hiyo hiyo dawa, na wataweka ukimwi bandia, lakini pia wataweka typhoid, UTI, amiba bandia.
Okay. Okay.
Na ukienda kutumia dawa huwa inaonekana kuwa sugu.
Okay.
Na hiyo hiyo watu wanaotumia wanaita mafuta ya upako, chumvi ya upako, maji ya upako. Wakikutana na huyu mtu mwenye tatizo hili, huyo ndiye wanajivunia kuwa amepona.
Yeah. Okay.
Kumbe ni issue iliyo ndani ya issue.
Dawa zao zinatibu watu wao au?
Watu wa, yani ni ile kuonyesha muujiza ambao sio muujiza, ila huyo mtu alishawekewa na idara yao.
Okay.
Hawajipingi isipokuwa anataka waonyeshe umaarufu wao.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kuna ukimwi bandia, mtu anasema nimeombewa nimepona kabisa, huyu alikuwa na ukimwi bandia.
Okay.
Mungu huwa na uponyaji special.
Okay.
Na mimi hapo ndipo huwa nasema watu wawe na tahadhari kwa kile wanachotaka kukiingiza kinywani au kukitumia kwa sehemu ya mwili. Ni vizuri wakaomba. Huwa nasema hili neno sana. Wakatumia jina la Yesu Kristo, na wala sio Yesu tu, watumie jina la Yesu Kristo.
Okay.
Kuna watu wanasema tu Yesu, lakini ni vizuri ukafika kabisa Yesu Kristo.
Okay.
Huyo ndiye mafuta yatokayo mbinguni. Na yeye anatuambia sisi ni chumvi ya ulimwengu, sisi. Yeye ni nuru.
Sasa kama hebu angalia kitu neno linalotumika upako.
Yeah.
Upako.
Okay.
Tukienda kwenye neno mafuta ya upako, manake haliwezi kuenea mwili mzima, maana kuna pakwa pakwa tu, unaguswa guswa tu, huwezi kuenea.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni waombe sana watazamaji, wasikilizaji, wanapoomba watumie jina la Yesu Kristo na wala sio Yesu tu.